Mambo ya utawala, kuna nauli, timu inapokuwa inasafiri kwenda nje, tuna timu ya wanawake under 20, under 17, vyote hivi ni kwa ujumla wake. Kwa hiyo sehemu hii ni kama nilivyozungumza, ni kwamba ni chanzo kikubwa sana cha mapato ambacho kitaisaidia Yanga kuweza kufanya shughuli zake mbalimbali za kimaendeleo.
Sahihi kabisa. Na labda ujumbe wako ni upi labda kwa wanayanga mara baada ya tukio hili?
Kwanza ni kuwashukuru Azam Media kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya, lakini la pili ni kuwaomba wapenzi, washabiki na wanachama wa Young Africans kuweza kuwa wanatoa ushirikiano kwenye Azam Media pale watakapo wanatakiwa kufanya hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba pia wanaisupport timu yao, kwa sababu unapokuwa unaisupport timu na ikafanya vizuri ndio unapata wawekezaji kama hao. Kwa zidi kuendelea kuisupport timu, timu endelee kuwa inafanya vizuri, tuendelee kuwa na amani na mshikamano. Palipokuwa na vurugu mara nyingi sana mtu hawezi kuja kuwekeza. Kwa hiyo amani yetu, utulivu wetu na uongozi wetu, hivi ndio vinasaidia kwamba mtu anaweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo ningependa tu nitoe wito kwamba tuendelee kuisupport klabu yetu, wawekezaji wengine pia waweze kuja kuweza kucha kwamba wanawekeza kwenye klabu ya Yanga. Kama tulivyosema tunakwenda kwenye mabadiliko. Hii ni sehemu mojawapo ambayo itakuwa inachagiza chachu kwenda kwenye mabadiliko ambako tunaelekea.
Kwa hilo ambalo umelizungumzia juu ya wawekezaji, na maana Young Africa mtakuwa tayari kama kuna mwingine kujitokeza kujiunga nanyi?
Kama ulifuatia kwenye mkutano wetu mkuu tulisema tunategemea kuwa na wawekezaji kati ya 3 mpaka 4. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mtu ambaye atakuwa tayari kuja kuwekeza kwenye klabu ya Young Africans, kwamba nafasi ipo, nafasi ipo kwa mtu anaweza kaja kufanya la anataka kulifanya.
Shukrani sana.
Asante.
Mwakalebela, mmeingia mkataba wenye thamani ya bilioni 34, ni pesa nyingi hasa. Unadhani ni chachu ya nyie kufanya vizuri? Nazungumzia hela ikiwekwa, wanaweza wakasajiliwa wachezaji wazuri, mnaweza mkashiriki mashindano makubwa. Unadhani ni chachu ya nyie kufanya vizuri?
Ya, naweza kusema kwamba leo ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika leo. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumetengeneza historia. Na hela hizi ambazo tutakuwa tunazipata ni hela kubwa, ni hela nyingi. Naweza zikafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama ambavyo na umedokeza. Kwa hiyo tutazitumia kwa kadri ambavyo tunakuwa tunaona inafaa. Kwa hiyo ni kwamba ni hela ambayo itasaidia sana kuweza kuisogeza klabu ya Yanga hapa tulipo na kusonga mbele kidogo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hela ambayo Azam wanatoa inaenda kujaziliza pale ambapo na sisi tulikuwa tunapungukiwa. Huwezi kusema kwamba utaendesha Yanga 100% kwamba unayo hela mahali. Wakati mwingine ndio hivyo vilabu vinakuta, wakati mwingine unakuta watu hamna kabisa mapato, inabidi labda muombe mahali fulani, msaidie hapa na pale. Ndio maana tunawafadhili, tunawadhamini. Kwa hiyo anapokuwa anaingia Azam naye anazidi kuziba ile matundu ya pale ambapo tulikuwa tunapoteza. Kwa hiyo tunawashukuru Azam na tunapenda kuahidi kwamba tutafanya nao kazi vizuri.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.